Tunafuatilia kwa maana kama Watanzania wengine katika vyombo vya habari, tunaona katika mitandao. Kuna mambo mengi mimi mwenyewe najifunza kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo sikuwahi kuyajua au kuyaamini, lakini sasa yanatendeka. Kinachoendelea ndani ya Chadema ni kwamba Chadema kimepoteza misingi ile iliyokuwa inakisimamia chama. Unajua, Chadema walikuwa ni chama kilichojitabanaisha kwamba ni chama ambacho kinapambana na rushwa, lakini na chaguzi zao, lakini tumethibitishwa kupitia mitandao na yanayoendelea kwamba Chadema sasa rushwa ni jambo la kawaida katika uchaguzi wao. Tumeanza na vijana, tumewaona wanavyogawana hela vyooni, wanapigizana kelele, mitandao inaonyesha. Tumeona viongozi wao na wagombea wao wanavyopiga kelele juu ya swala la rushwa na kuwepo kwa fedha katika mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Chadema baada ya kumaliza uchaguzi na tutakavyoendelea watakosa moral authority ya kukemea rushwa. Kwa hiyo chaguzi zao zinaendeshwa kwa rushwa. Tumewasikia viongozi na kambi zote zikieleza kwamba chukueni hela msiwape kura. Sasa ukisharuhusu kuchukua hela alafu asitoe kura, maana yake umethibitisha uwepo wa fedha, umeruhusu rushwa itumike katika uchaguzi. Na mimi nafikiri ni muda mwafaka wa vyombo vingine kwenda kuwasaidia hizi kelele wanazopiga, ikiwemo taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa. Wameshapata kituo cha kazi cha kwenda kufanyia kazi katika mkutano huo na mchakato wa Chadema kuweza kuwasaidia. Haiwezekani hizi kelele zikawa zinapigwa halafu wasisaidiwe kuwakamata wanaotoa rushwa. Kwa hiyo waje mahali popote, chama chochote, wapambane na rushwa. Kwa hiyo na mimi nawashawishi kwamba miluzi inayopigwa ya kwenda kuwaokoa Chadema na rushwa, waende wakafanye kazi katika mkutano huo na katika mchakato huo. La pili ni kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yakisemwa ya mgawanyiko ndani ya Chadema, na mimi niliwahi kuyasema, yamethibitishwa pasipo shaka. Unajua, CCM pia itaendelea kuwa chama imara kama kitakuwa na upinzani imara. Kwa hiyo kwa Chadema ilipofikia, ni masikitiko yangu kwamba wanaweza wakamaliza uchaguzi wasiwe imara, na tuko katika mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo tunayaona, lakini kwangu mimi kama Chama cha Mapinduzi ninaona fursa kubwa ya kushinda uchaguzi kwa sababu wenzetu hawa wameathirika kwa kiasi kikubwa sana na uchaguzi huu unaoendelea, na tunaombea watoke salama, lakini salama yenyewe yenye maumivu makubwa, yenye mgawanyiko mkubwa, na chama watakaokipokea wakijenge na kurejesha matumaini ya Watanzania waliokuwa nayo hapo awali.